Jambo la kwanza, ukishajua kusudi la kuumbwa kwako, kinachotakiwa kutokea baada ya hapo ni kujiandaa. Niongee labda mambo machache. Unawezaje kujua kusudi la kuumbwa kwako? Unawezaje kujua kusudi la kuumbwa kwako ili uanze kumtumikia Mungu kupitia hilo kusudi? Hii haikuwa kwenye notes. Unawezaje kujua kusudi la kuumbwa kwako ili sasa kutokea hapo uanze kumtumikia Mungu kupitia hilo kusudi? Jambo la kwanza, kama ni mtu uko hapa kwenye ibada hujaokoka, kubali kuokoka kwanza na umrudie Mungu, kwa sababu Mungu ndo aliyekuumba, ndo aliyekutengeneza, ndo anayejua alikutengeneza kufanya nini. Kwa sababu hakuna kiwanda utaenda ukute wanatengeneza vitu ambavyo hawajui kazi yake. Akipo hicho kiwanda, kwa sababu wangekuwa wameshafisika kwa kipindi hiki, na sijui hata hicho kitu kitakuwaje kisicho na kazi. Kwa hiyo kila kiwanda kinatengeneza bidhaa, na sio tu bidhaa iliyo na kazi, bidhaa bora, kwa sababu ya ushindani uliopo. Na Mungu naye pia, wewe ulioko hapo umepita kwenye mikono ya Mungu, Mungu ambaye afanyagi makosa. Maana nyingine kwamba Mungu hajakosea kukupa hayo macho aliyokupa. Mungu hajakosea kukupa sura aliyokupa. Mungu hajakosea. Lakini pia Mungu hajakosea kukuleta kwenye haya majira. Wewe kama Mungu angekuwa amekosea, labda niseme angekuleta mwaka ule Yesu akiwepo kule, au kule kwa kina Musa, au akulete kule kwa kina Kaini huo mwaka. Lakini kwa sababu Mungu amekuleta kwenye haya majira, Mungu hajakosea. Yeye hajawahi kufanya kosa, hajawahi kukosea. Bila sema Mungu ni nuru, na ndani yake hakuna giza lolote ndani yake. Hakuna giza lolote ndani ya Mungu. Giza, tunaongea giza kama makosa. Mungu hafanyagi makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema nini sasa? Namna ya kujua kusudi la kwanza, lazima ukubali kurudisha mahusiano yako na Mungu. Alafu mbinu ya pili itakayokusaidia uweze kujua kusudi ni kuamua kukaa na neno la Mungu. Amua kukaa na neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu kuna taarifa kuhusu wewe. Yesu alipokaa na neno la Mungu, Biblia inasema alifika mahali akagundua Roho wa Bwana anapaswa kuwa juu yake. Alafu anapaswa kuhubiria watu habari njema. Alafu baada ya hapo anapaswa kuwafungua waliofungwa. Alafu baada ya hapo anapaswa kuwaweka huru waliosetwa. Alijua baada ya kukaa na nini? Na neno. Na ndio maana alipoingia hekaluni akafungua moja kwa moja kwenye kitabu cha Isaya. Lakini pia mtu mwingine, kwa mfano Mariamu, au tuachane Mariamu, tutafute mtu mwingine, Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji kama angekaa na neno la Mungu, angekuwa anajua haraka haraka nimeletwa kwa ajili ya kutengeneza njia ya mtu. Mimi naamini sio kwamba labda Mungu alimtokea saa nyingine Yohana akamwambia sasa wewe atakuja mtu amefanya hivi amefanya hivi. Yohana vitu vingine alikuwa anajua kupitia kulisoma neno. Kwa sababu kwenye Isaya tayari ishatabiriwa atakuja mtu atatangulia mbele ataitengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya Yesu yalikuwa yamejificha kwenye kitabu cha Isaya. Kwa kupigwa kwake tumepona. Maana yake Yesu alikuwa anajua. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia mitume kwamba mimi kuna siku nitasulubiwa. Inawezekana hata kama alikuwa ni siku gani, lakini ameshasoma, ameshajiona kwenye neno. Namna rahisi ya kujiona wewe ni nani ni kujiona kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu ni kioo. Halo. Halo. Adamu alipotaka kujua Mungu amemuumba kufanyeje, ilibidi asikilize sauti ya Mungu. Ilibidi apate neno kutoka kwa Mungu, si ndio? Biblia inasema Mungu akamwambia Adamu, nimekuweka kwenye bustani uilime na kuitunza, na akampa na maelekezo. Maana yake hiyo kujua ile kusudi ilikuwa imejificha kwenye neno la Mungu. Nataka nikwambie hata wewe ulioko hapa, ukianza kuweka urafiki na neno la Mungu, ukianza kuweka ukaribu na neno la Mungu, neno la Mungu litakufunua wewe ni nani. Wakati mwingine sio lazima ukute sijui kwenye Biblia imeandikwa kama kwa Yesu ilivyokuwa imeandikwa kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Lakini neno la Mungu linachoweza kufanya, neno la Mungu ni taa. Litamulika ndani yako na kukuonyesha kilicho ndani yako ambacho Mungu alishakiweka ndani yako. Neno la Mungu ni nuru. Maana yake litaondoa giza kwenye akili yako linalofanya usione kile ambacho Mungu amekuumba kufanya. Halo, unanielewa? Haya, namna nyingine ya kugundua kusudi lako ni kupitia kuangalia vile vitu ambavyo vinaugusa moyo wako au vinauendesha. Nitumie hilo neno, vitu ambavyo vinauendesha moyo wako. Na hivyo vitu vina tabia hii. Wakati mwingine hausukumwi kuvifanya, unafurahia kuvifanya. Kama ambavyo Yesu alikuwa anafurahia mpaka wakati mwingine analetea chakula anasema siri, chakula changu ndicho hiki, nifanye kazi ya baba yangu nimalize. Niyafanye chakula changu ndicho hiki, niyafanye mapenzi ya baba yangu. Yesu anafurahia kazi mpaka anasahau kula. Alikuwa anafurahia kazi kiasi kwamba anakaa na watu siku tatu hawajala na yeye hajala, na hata yeye hajui kama hajala. Anaanza kuonea watu huruma. Kazi, unafurahia kazi. Halo. Vitu hivyo sasa angalia kwa mfano Yesu. Kulikuwa kuna mambo ambayo tayari yanauendesha moyo wake kuanzia akiwa na miaka 12. Bila sema siku moja wazazi wake wameenda kutoa sadaka hekaluni, wamefika hekaluni wanatoa sadaka, wakajikuta wameondoka wamemwacha Yesu hekaluni. Amekaa siku ya kwanza. Yesu hata sijui kama alienda kula. Mifungo kumbe alianza mapema. Siku ya pili amekaa. Ni anauliza maswali na kusikiliza. Luka sura ya 2 mstari wa 43. Luka sura ya 2 mstari wa 43. Luka sura ya 2 mstari wa 43. Mambo yaliyokuwa yanauendesha moyo wa Yesu. Aya, anasema na walipokwisha kuzitimiza siku za kurudi, maana yake hapa baada ya kutoa sadaka. Yule mtoto alibaki, yule mtoto Yesu, yule mtoto nani? Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu na wazee Anasema na wazee wake walikuwa hawana habari. Mstari unaofuata 44. Anasema nao wakadhani kuwa yumo katika msafara. Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Mstari unaofuata. Nao walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Mstari wa 46. Ikawa baada ya siku tatu akamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Haya mambo yalikuwa yameanza kuuendesha moyo wa Yesu kuanzia akiwa na 12 years, akiwa na miaka 12. Wakati mwingine mtoto wako unaweza kuona kuna vitu fulani anavifanya anavipenda, alafu wewe ndio unaanza kumkemea. Kwa sababu hapa alipofika, swali linalofuata kwa Mariamu, Mariamu alikuwa anajua Yesu ameletwa kwa ajili ya kuwa mwokozi wa dhambi za watu. Akamwambia hongera mwanangu, umejipata. Twende mstari wa 48. Mariamu anaanza malalamiko. Nao walipomuona walishangaa. Huu mshangao sio ule wa hey, kijana anauliza maswali na anasikiliza Yesu, kumbe ni msikivu. Kumbe angalia anavyouliza maswali ya hekima. Huu mshangao haukuwa wa hivyo. Huu mshangao ulikuwa ni mwingine. Sikiliza huu mshangao. Aliposhangaa mama yake, akasema, akamwambia mwanangu, mbona umetutenda hivi? Yesu, tabia yako sijaipenda mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona mtoto anapenda mambo ya Mungu. Hayo ndo mambo ambayo yametumwa yamuendeshe. Usimzuie. Tuchukulie mfano kwamba Yesu hakutakiwa kuanza huduma akiwa na miaka 30. Alianza na miaka 30 kwa sababu wazazi wake walikuwa wanamzuia. Kila akienda, kwa sababu hata alipokuwa mtu mzima alipoanza huduma, Biblia inasema kuna siku, niwekee Marko 3:21. Kuna siku walienda ndugu zake wanataka kumkamata kwa sababu alihisi amerukwa na akili. Yaani bado hii familia ilikuwa inamwandama Yesu. Anasema jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kufanyeje? Kumkamata mtu wa miaka 30. Akiwa na miaka 12 kamata, wanarudisha nyumbani. Alipofikisha miaka 15 ameenda hekaluni, kamata, wakarudisha nyumbani. Miaka 22 kamata, wakarudisha kwenye biashara, kwenye duka la useremala. Unataka uende wapi Yesu? Wakati wadogo zako wanatakiwa kusoma kama ambavyo wewe umesoma. Kaa hapa kwenye duka ufanye biashara, tuwasaidie wadogo zako. Ndivyo familia ilivyokuwa inataka. Na hakuwa na wadogo zake wawili. Alikuwa anawanao. Anasema walienda kumkamata maana walisema amefanyeje? Wakati mwingine mambo yanayoendesha moyo wako ukianza kuyafanyia kazi, kuna watu wataona umerukwa na akili. Na bahati mbaya zaidi, Yesu hata ndugu zake hawakumwamini. Ndugu zake, achana na watu wengine, ndugu zake hawakuamini. Na hao ndugu zake, kwenye ndugu zake kuna mama yake ambaye alimzaa kwa uwezo wa nini? Hawakumwamini. Luka sura ya 7 mstari, no, Yohana sura ya 7 mstari wa 5. Ndugu zake hawakumwamini. Ukiangalia Yohana sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka huu wa 5, utaona pale anasema ilikuwa imekaribia sikukuu ya vibanda, watu wakawa wanaenda kukusanyika kwa ajili ya sikukuu. Na sasa wakamwambia Yesu, Yesu, kwa nini usiende kule na wanafunzi wako? Wanafunzi wako wameshaenda na wewe unatakiwa uende. Haya, sema basi ndugu zake akamwambia ondoka hapo uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuitazama kazi zako unazozifanya. Yaani wanajua kabisa kazi za Yesu ni za tofauti. Haya, kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri naye anataka kujulikana. Ukifanya mambo haya basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Mstari wa 5. Wanamwambia hivi, lakini ndugu zake pia hawamwamini. Yaani wanaomwambia hawamwamini. Sasa Yesu angeendelea kusema mimi najali swala la familia sana, asingeingia kwenye wito. Mimi najali kuwasaidia wadogo zangu sana, asingeingia kwenye wito. Hata wadogo zake walikuwa hawaamini wito wa Yesu. Ndio maana kila muda wanamrudisha kwenye biashara ya useremala. Wanamrudisha nyumbani. Wanamrudisha nyumbani. Inawezekana hiyo ndio ilikuwa sababu ya Yesu kuchelewa akaanza na miaka. Sisemi hivyo, lakini kuna taratibu za kisheria zilikuwepo kuhusiana na mtu kuanza hiyo kazi ya ukuhani. Alikuwa anatakiwa awe na umri wa miaka 30, awe amesoma vitabu sijui vya Torati, na sasa vitu vyote ukifuata huo mchakato jinsi ulivyokuwa, utajikuta alitakiwa kuanza akiwa na miaka mingapi? 30. Lakini tuchukulie sasa alianza na miaka 30 kwa kuchelewa. Kwa sababu akienda ndugu anapiga simu, mama anapiga simu, baba mdogo anapiga simu. Lakini ndio mambo ambayo alikuwa anaendesha moyo. Yesu ilifika mahali ikabidi awakatae. Kama ambavyo wewe kuanzia leo Mungu akusaidie uwakatae. Haimaanishi wakatae sio ndugu zako, lakini wakatae wasikurudishe nyuma. Wakatae wasikuondoe kwenye utumishi wako. Wakatae wasikuondoe kwenye kusudi. Kuna wakati waliwahi kuja Yesu akasema baba zangu, walimwambia tena mama yako na ndugu zako wanakutafuta. Yesu akasema mama yangu na ndugu zangu ni hao waliokaa hapa ambao wanaendeshwa na kinachoniendesha. Hawa ndio watu wanaostahili kuwa ndugu zangu, ambao wana kusudi kama ndio libeba. Na angalia Yesu aliweza kuacha wakina Petro nadhani pia waliposikia hizi kauli za Yesu ameachana na ndugu zao na mama yake na ndugu zake, na hao akamwambia Bwana sisi tumeachana nao. Tumeacha baba, tumeacha mama, tumeacha mke, tumeacha vyote. Utumishi wa Mungu utakugharimu uache vyote wakati mwingine. Halo? Haya, namna nyingine inaweza kusaidia ujue kusudi lako ni kupitia kuwauliza watu wa karibu wanaokupenda, na sio tu wanaokupenda, watu walio karibu, yani wanaomjua Mungu. Yani nichukulie niseme tu hivyo hivyo. Watu wa karibu wanaokupenda na wanaomjua Mungu, kwa sababu tu haitoshi kuwa na watu wa karibu wanaokupenda wasiomjua Mungu. Huu upendo wao Unaweza ukakupofusha. Watu wa karibu wanaokupenda. Yesu haikuwa kazi kujua kusudi, kwa sababu alikuwa na mama yake ambaye tayari Mungu alishamwambia. Kuna watu wengine kusudi tu la kuumbwa kwako au kuzaliwa kwako, Mungu alishawahi kuambia wazazi wako kabla hujazaliwa. Wakamwambia atazaliwa mtoto aina fulani, atakuwa ni nabii, jina lake ataitwa Samuel, atamtumikia Mungu siku zote za maisha yake. Yaani haya maagano Mungu Hana alishayafanya na Mungu mapema. Kwa hiyo Samuel alikuwa hahitaji kupoteza muda. Ndio maana Hana alimsaidia akiwa mdogo tu akamuingiza kwenye utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukauliza watu wa karibu wanaokuzunguka. Yesu kuna wakati aliwahi kuuliza sasa, akawaambia wanafunzi wake kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka ule wa 17. Akauliza wanafunzi wake akawaambia, Biblia inasema akiwa kule pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake, watu wananisema mimi kuwa ni nani? Maana ni kwamba Yesu anataka ajijue. Sasa usiulize hili swali kama haujijui kwa watu wasiokujua. Narudia tena, usiulize hili swali kama haujijui na unakuta unawauliza watu wasiokujua. Yesu alikuwa anauliza, alikuwa anajijua kwa watu wasiomjua. Hiyo ilimsaidia hata aliposikia kile anachokisema akikumbabaisha. Mstari wa 15, mstari wa 14. Mstari wa 14. Haya, wengine wakasema, wengine unena huyu Yohana Mbatizaji. Huduma ya Yohana Mbatizaji ilikuwa kubwa. Yesu anafananisha na watu ambao wamemtangulia, wamewahi kufanya miujiza, wamewahi kufanya huduma, mikutano mikubwa. Ni mfano Mungu mtu akuangalia aseme, wewe kijana unaelekea kuwa kama Askofu Kakobe. Kwa kweli unaweza kuona ni jambo la kumshukuru Mungu kuwa kama Askofu nani? Kakobe. Yakobo alikuwa anakusanya watu. Yesu anafananisha na Yohana aliyembatiza. Mpaka Yesu akubali kubatizwa, inaonekana kama labda alikuwa anamappreciate Yohana. Anataka kuwa labda kama Yohana. Wakaja wengine sasa. Wengine wanasema wewe ni Elia. Wewe Yesu una uwezo wa kushusha moto. Yesu wewe una uwezo wa kuzuia mvua. Na historia yote Elia alikuwa nayo. Watu wa Israeli walikuwa wanamuogopa Elia kiasi kwamba Yesu alipokuwa msalabani akawa analia Eloi Eloi, wakazania anamuita Elia. Kuna watu walikimbia. Walikuwa wanamuogopa Elia. Lakini hiyo haikufanya Yesu akubali kuitwa nani? Elia aliwahi kufufua mtu. Yesu angekuwa ni mtu anayeangalia tu miujiza, angekubali kuwa Elia. Elia alifanya wonders. Ameacha alama kwenye kizazi chake. Ameacha roho yake inafanya kazi, sio tu wakati akiwepo, mpaka hizo nyakati za kina Yesu, roho yake inafanya kazi ndani ya Yohana Mbatizaji. Nani ambaye hataki kuacha legacy ya namna hiyo? Hataki kuacha urithi wa namna hiyo kwenye kizazi chake? Sasa mtu ambaye hujajipata utakubali kuwa Elia. Na ukikubali kuwa Elia umejipunguza uwezo. Twende tuendelee tena. Wengine wakasema wewe Yesu ni Yeremia. Wewe Yesu ni nabii kabisa wa mataifa. Yeremia alikuwa nabii wa mataifa. Ameitwa kungoa, kuharibu, kubomoa na kuangamiza, alafu kujenga na kupanda. Nabii wa mataifa. Maana yake sio taifa. Ingekuwa ni taifa ni moja, wa mataifa. Inaweza kuwa ni Afrika nzima. Au kuna Afrika unajumlisha na nchi za Asia, unajumlisha na nchi za Marekani ya Kusini au wapi. Lakini Yesu akakataa. Wengine wakaja na ushauri wao. Kwenye swala la kujijua, utapata watu wengi sana wanaweza kueleza, wewe dada unaonekana una moyo wa upole, kwa kweli wewe unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, ni shemasi. Wewe unaweza ukawa ni shemasi. Ushemasi sio moyo wa upole. Ushemasi ni wito kwanza. Uchungaji sio moyo wa upole, uchungaji ni wito kwanza. Wasikuone tu kwa sababu unatembea kipole pole hivi, wewe kwa kweli unaweza kuchunga. Tembea kipole kipole kwenye hizi siku za mwisho uzanie ndio uchungaji. Uanze kukutana na yale majaribu ya wachungaji kama yale ya Yesu. Kondoo, mchungaji anapigwa ili kondoo atawanyike, ukipigwa mara tatu hauinuki tena. Nilisoma andiko moja kwenye Mithali, anasema mwenye haki huanguka mara ngapi? Nikawa nalitafakari ile andiko. Mimi huwa napenda kutafakari neno. Nikawa nalitafakari ile andiko. Nikasema kwa nini huyu Suleiman atuambie kuanguka mara saba? Nikagundua namba 7 ni namba ya ukamilifu. Maana yake shetani anaamini kama amekuangusha mara 7 hautaweza kufanyeje? Yaani kwa mujibu wa shetani ile 7 ni ukamilifu, kwamba akimpiga huyu mtu mara 7 hainuki tena. Kwa hiyo umeangushwa mara 7, kama wewe sio mchungaji hauinuki tena, mtumishi wa Mungu. Yaani ukiingia kwenye uchungaji ukipigwa mara 7 au ukatengeneza kombora fulani la mara 7 hauinuki. Kitakacho kuinua ni ile neema kwenye wito ulioitiwa. Halo? Tuendelee mstari unaofuata. Yesu akawageukia watu ambao wanatembea naye. Nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Ukiendelea mstari unaofuata anasema Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu. Alafu baadaye Yesu anasema Petro, umeweza kusema hivi kwa sababu sio damu na mwili, anasema sio mwili na damu vimekufunulia hivi. Maana yake ufunuo wa kusudi lako haupatikani mwilini. Ufunuo wa huduma au wito ambao Mungu amekuitia haupatikani mwilini. Maana nyingine kama haupatikani mwilini, haupatikani kwa kuangalia vya mwilini. Unapatikana kwa kuangalia vya ndani. Usiku wa juzi wa mkesha, Pastor Jordan akasema kitu kimoja nikipenda sana. Akasema kwenye Mithali 23 mstari wa 7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake aonavyo mtu ndani, sio nje. Wewe haupo kwa sababu unavyoviona nje, upo kwa sababu unavyoviona ndani. Na vile unavyoviona ndani ndivyo unavyotakiwa kuwa. Maana yake ufunuo wewe ni nani hautokani na mwili wala damu na nini na nyama. Kwa sababu ukiangalia mwili, kuna mtu anaweza kuwa ni mfupi, tukaambiwa jeshini haufai, lakini wewe ndo Daudi umeletwa kwa ajili ya kumuua Goliath. Tukiangalia mwili na nini na damu.
Sasa tukiongelea damu tuongelee ukoo fulani. Tuongelee kabila fulani. Ukijiangalia kutoka kwenye kabila unalotokea, utakuwa kama Gideoni. Mimi kwetu ndo naona kuna umaskini, ndo kabila maskini kuliko makabila yote. Gideoni alikuwa anajiangalia kwa ufunuo wa mwili na damu. Anajiangalia kimwili mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, nimesema waulize watu wa karibu wanaokupenda. Sasa Yesu aliuliza kwa watu wa karibu. Petro alikuwa anampenda Yesu, unajua. Hata Yesu alimuuliza kama mara tatu, unanipenda? Akasema nakupenda. Unanipenda? Nakupenda. Unanipenda? Mpaka akakasirika. Nakupenda. Lakini Petro alikuwa na mahusiano na Mungu, ndio maana aliweza kukamata ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ukitoka hapa, pata muda wa kukaa chini. Namna nyingine ya kujijua ni kujifanyia evaluation. Ukae chini, ujipambanue, uangalie unaweza nini, unapenda nini, orodhesha hata vitu 10 unavyovipenda kutoka ndani ya moyo wako na unapenda kuvifanya. Sio tu unavipenda. Sasa sijasema ukaorodheshe vyakula. Unapenda ndizi, dagaa, unapenda nini tena? Wali, maharage. Sijasema uviorodheshe vitu ambavyo una inaweza ikawa hata unapenda kupika na kupika kwako kukakusaidia ukawa kama Yakobo, unakamata tu baraka za watu. Unapika vyakula vizuri, unasubiri watu wenye njaa, unakamata baraka zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa chini, angalia ni nini ambacho Mungu amekuita kufanya. Adamu na ukubwa wake na kwamba alikuwa mwanadamu wa kwanza, alichokuwa ameitiwa ni kimoja tu, kulima na kutunza bustani. Angalia kazi ilivyo ndogo. Yaani unaweza ukajidharau, lakini mafanikio ya Adamu yalikuwa katika kulima na kutunza nini? Mungu amekuita kwenye kuanzisha biashara, usiogope hata kama ni ndogo, usiogope. Hata kama ile wazo ni dogo, linganisha na bustani. Yaani mtu ameitwa atawale ulimwengu wote, lakini amepewa kwanza bustani. Maana yake Mungu atakupima jinsi unavyoweza kuitunza bustani na kuilima bustani na kuhakikisha bustani inastawi, ndo akupanue, akusogeze kwenye dunia nzima. Kipindi Adamu akiwa kwenye bustani, mimi sasa ngoja nikupe ufunuo. Mimi sasa naamini tuchukulie ile bustani ya kweli, achana na ile kwamba ni uwepo wa Mungu na nini. Mimi naamini ingefika mahali Mungu angeamua kumuongeza. Sasa usikae tu kwenye bustani, nenda kwenye dunia nzima, kwa sababu nimekupima, nimeona umekuwa mwaminifu kwenye kidogo. Mungu akitaka kukuamini, akitaka kukupandisha, akupi vikubwa kwanza, anakupa vidogo kwanza. Alimpa mwingine talanta 5, akampa mwingine 2, akampa mwingine 1. Yule aliyepewa 5, kwake hizo 5 ndo ndogo. Wewe ukiangalia unaweza kuona ni nyingi, ni nyingi kwako, lakini kwake zilikuwa ni ndogo. Kwa mfano mtu kama baba na neema zote ambazo Mungu amempa, inaweza ikawa ndo hizo talanta 5. Kwake hizo ni ndogo, lakini wewe unatamani hata upate tu ile moja ya kutengeneza watu tu. Yaani ile neema tu ya kutengeneza watu, unaweza kuwa unataka hiyo moja. Lakini kitu kingine pia, huyu mwenye 5 baadaye alikuja kuongezewa ya yule ambaye hakufanya kazi. Akanyang'anywa, akapewa. Maana nyingine kwamba Mungu aliendelea kumuongeza na kumuongezea talanta na talanta na talanta na talanta kwa sababu alikuwa ameweza kusimamia kile kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia lazima ukae chini, andika vitu unavyovipenda, alafu baada ya hapo anza punguza hata vimoja kimoja mpaka vibaki vitatu vikubwa kabisa unavyovipenda. Katika hivyo wewe uko hapo katikati. Anza kuviombea na anza kuvifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.